Wajibu wako kwa sababu ya mazingira unayokutana nayo. Usijivue wajibu wako kwa sababu ya mazingira unayokutana nayo kwamba sio rafiki. No, we wajibu wako ubebe mpaka pumzi ya mwisho. Usijiondoe kwenye wajibu uliopewa kwa sababu tu kabisa. Nilikuwa kwenye kituo kimoja, afu nikapewa barua ya kuondoka kwamba baada ya muda fulani nitakuwa naondoka, lakini bado niko kwenye kile kituo. Afu nikawa naendelea na kazi. Afu siku moja mtu mmoja akanipigia simu, mchungaji, sasa hivi mbona naona unaendelea na kazi? Nikamwambia, yani bado sijashuka kwenye steering. Sijashuka kwenye steering. Nina barua ndio ya kutoka ndio, lakini tarehe iliyopo imepelekwa mbali. Kwa hiyo kilichopo ni nini? Bado mimi ndio dereva wa hapa. Kwa hiyo mpaka nitakapofikia ile point ninaposhuka kwenye steering ndipo nitakuwa naachia ngazi. Lakini kwa sababu bado mimi ndio driver wa hili gari, nitaendelea kupambana nalo hivyo hivyo mpaka at the end of the day ninapofikia kwenye ile point ndipo nita step down, na ndipo nitakaposema okay, endeni kwa amani ya Bwana na kumkabidhi mwingine na mimi kusongea mbele. Kwa nini? Bado I'm a driver. Wewe bado ni driver wa hiyo familia, ni driver wa hicho kizazi. Hautakiwi step down kwa sababu ya mazingira unayokutana nayo. Bado gari inayumba, ng'ang'ana. Gari inateleza, ng'ang'ana. Gari halipandi, ng'ang'ana. Gari linateleza, ng'ang'ana. Hakikisha kwamba haushuki, hauachi steering, kwa sababu wewe ndio dereva hapo ndani. Waambie mimi ndio mama yako, mimi ndio mkeo, haijalishi mazingira yalivyo. Hapa najua kuolewa, sijajua kuachika. Hawa ni watoto wangu, nyinyi hamna namna, mimi bado nitaendelea kuwa mama yenu. Mama mmoja akamwita mwanae akamwambia, hebu niambie wewe, mimi ndio mama yako, mimi ulikaa tumboni mwangu, na kwa kuwa mimi ndio mama yako bado nitakwambia, haijalishi una ndevu za misumari una nini, mimi ndio mama yako.